Mwanamke mmoja kutoka Florida alimtumia ujumbe wa maandishi afisa polisi badala ya muuzaji wake wa dawa za kulevya alipokuwa akijaribu kununua dawa hizo na kujikuta akijichafua mwenyewe, kulingana na ripoti kutoka New York Post. Octavia Wells mwenye umri wa miaka 41 inadaiwa alikuwa njiani kuelekea kituo cha tiba siku ya mwaka mpya alipomtumia ujumbe mtu aliyedhani ni muuzaji wake kwa dozi ya mwisho. Inaripotiwa kuwa alituma ujumbe huo kwenye namba aliyoisevu kwenye simu yake kama PJ, akitoa ofa ya kulipa dola 45,000 sawa na 112,000 kulingana na ofisi ya sherifu wa kaunti ya Bay. Wells alikubaliana kukutana na PJ kwenye duka la Tom Thumb katika jiji la Panama kama ilivyoelezwa kwenye ripoti ya polisi iliyopatikana na Smoking Gun. Hata hivyo, alipofika, maafisa wa dawa za kulevya walikuwa tayari hapo wakingoja kumkamata, kulingana na taarifa ya polisi. Ilijulikana kwamba namba aliyohifadhi kwenye simu yake kama PJ ilikuwa ya Stephen Pettyjohn, mpelelezi katika ofisi ya sheriff wa kaunti ya Bay, ambaye pia alijulikana kama PJ, na polisi waligundua kuwa wawili hao walikuwa na michango ya awali. Inadaiwa kwamba baadaye Wells aliwaambia polisi kwamba jina la Pettyjohn lilifanania na muuzaji wake wa dawa za kulevya kama ilivyonukuliwa katika kiapo cha kukamatwa. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.